Na mtazamaji, swala nyeti hii leo tumeuliza, je, korona ni kisingizio cha ongezeko la mimba za mapema miongoni mwa wanafunzi? Na studioni nimeungana na jopo langu Jacqueline Mshingo pamoja na Doris Akoth. Lakini vile vile mtazamaji, tumepata hisia kutoka kwa wakazi wa Taita Taveta, tukaelekea pia katika kaunti ya Busia, na kwa sasa nataka nikupeleke moja kwa moja kwa wenyeji wa Samburu ambao vile vile waliweza kuchangia katika mdahalo huu. Mwanahabari wetu Michael Saitoti alikusanya taarifa ifuatayo.
Wakati huu korona imetuletea shida nyingi, watoto wamekaa nyumbani kwa zaidi ya miezi 8 sasa, na tunaona wasichana wameendelea kuharibika sana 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 sana, kwa maana hivi karibuni Wasamburu walikuwa wanakeketa vijana, wanatahirisha vijana, rika ya vijana, na wakati huo wasichana wengi hapa Samburu waliweza kukeketwa wakati huo kwa mafichoni, na wengi pia wamekuwa sasa ni watu wamepata mimba kwa wingi, wamepata mimba kwa wingi. Na serikali yetu inasema shule zikifunguliwa warudi, hata kama wana mimba ama hata kama wamezaa. Lakini ningeomba serikali yetu, tafadhali, mumeweka mikakati gani ya kuona kweli wamerudi shule vilivyo? Mumeweka hawa mikakati gani? Kwa maana hata saa hizi vita huku nyumbani, machiefs kweli wamepatiwa uwezo wa kuweza kuwatafuta na kuwazuia kuolewa na ama kuzuia kukeketwa, lakini pia machiefs yetu hatujapatia nguvu na uwezo wa kuweza kufanya hii kazi. Unaona sasa msichana anaweza letwa kwa location, ameolewa, chief akifuata, hana gari, hana mafuta, hana pesa. Sasa na kaunti yetu iko pana sana, manyata ziko mbalimbali. Sasa katika hii hali ya kufuatafuata machiefs kufuata inakuwa ni vigumu kwao, maana hawana vifaa ama strategy ya kuwafuata. Wamepatiwa tu amri, fuata, shika, lakini pia hata hawajafundishwa legal systems zile watatumia, hasingiani. Sasa kuna hapo tuna shida nyingi na tutapoteza wasichana wengi tukifungua shule Januari.
Kweli shule zimekuwa zikisaidia kwa sababu wakiwa shuleni hawawezi kupata nafasi ambayo wanaipata saa hii, na kwa sababu hiyo kuna shida sasa kwa wakati huu. Kuna wasichana wengi ambao wamepata kudungwa mimba, na nina wasiwasi kabisa kwamba wanaweza kurudi shule kwa sababu hata kama kuna mikakati inafanywa, ni labda ichukulikiwe kwa njia kubwa, kwa sababu kuna wasichana wengi watakosa kurudi shule kwa sababu ya hali hiyo ya mimba.
Kabla haijatia mkazo ya kwamba lazima watoto warudi shuleni. Ni kwa sababu hii jambo likitendeka kwamba watoto watarudi shule, kuna wengine wa hawa hawataweza kurudi shule kwa sababu wakati wa corona watoto walirudishwa nyumbani, wengine hawakukaa na nidhamu, wengine hawakuzingatia mashauri ya wazazi na walimu wao, lakini walienda kivyao. Kwa hivyo wengine walipata mimba, wengine wakapata taabu hapa na pale. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa sababu ya hiyo mambo ya kupata mimba, watoto wengi wataweza kuripoti na watakuwa losers wakati ile ambayo wataenda kufanya mtihani.
Naam, shukran mwanahabari wetu Michael Saitoti kwa kuandaa taarifa hiyo kutoka Samburu. Na vile vile swala ambalo limejitokeza hapo, tumepata pia swala la ukeketaji na pia mikakati ni ipi ambayo serikali itaangazia wanafunzi watakaporudi shuleni. Nilikuwa nimegusia kwamba serikali ilitangaza kwamba siku ya kufunguliwa kwa shule ama wanafunzi kurudi shuleni itakuwa ni Januari mwaka 2021. Na vile vile serikali ikasisitiza kwamba wanafunzi wote warejee shuleni. Sasa hapa hii leo ndo nataka kuzungumza na jopo langu ili nifahamu hii. Doris Akoth, hili swali linakuendea wewe. Unapata kwamba hawa wanafunzi labda washazaa ni mwezi kama mmoja hivi, mwezi wa Disemba alafu tuingie Januari. Itakuwa vipi huyu msichana ambaye ni mzazi mwanafunzi arejee shuleni, atajimudu vipi?
Ukikumbuka mwaka jana serikali ya Kenya tulikuwa na conference ile ya ICPD 25. Serikali ya Kenya iko na tima ya kupunguza ama kumaliza visa vya mimba vya mapema katika mwaka wa 2030. Na baadhi ya Vilizotekelewa ni pamoja na kushikilia haki za wasichana wadogo kwa elimu ya ujinsia na utoaji wa huduma za afya za uzazi. Hiyo ni kama sexual reproductive health and contraceptives, na pia itifaki ya Maputo na sheria, sera na miungano kadhaa za kitaifa.
Naam.
Inafaa kuweko na mwisho katika visa vya mimba vya mapema.
Kwa hivyo watajimudu vipi pale darasani? Kwa sababu ikumbuke kwamba hawa wasichana hawajahitimu jamani umri wa utu uzima. Ndio huyu msichana amebeba mimba, ameingia darasani, kuna unyanyapaa, wengine watamwangalia hivi, wengine watamwangalia vile. Sasa wewe maoni yako ni kwamba aende shule ama asiende shule?
Lazima aende shule.
Na atajimudu vipi?
Lazima aende shule kwa sababu in Kenya tuko na re-entry policy ambapo wasichana wote ambao wako na watoto ni vyema wakirudi shule. Yale ambayo yanafaa kuangaziwa wakati huu ni jinsi ambavyo mtoto huyu mchanga ambao amezaliwa atashughulikiwa wakati mama yake ameenda shule.
Hebu nizungumze na Jacqueline Mshingo ambaye vile vile ni mwalimu na mzazi.
Yeah.
Jacqueline, sasa wewe kama mwalimu, Doris Akoth amesema huyu mwanafunzi arudi shuleni. Sasa ni serikali iangazieni mikakati ipi ambayo itamshughulikia huyu mtoto. Lakini wewe kama mwalimu, kweli kisaikolojia huyu mtoto ataweza kujimudu darasani?
Jambo la muhimu hapa, atakapofika shuleni apewe ushauri nasaha kutoka kwa mshauri nasaha aliye pale shuleni. Kila wakati awe akizungumziwa, akiambiwa ya kwamba kujifungua au kule kupata mtoto sio mwisho wa maisha.
Naam.
Bado kuna maisha mengine ambayo anastahili kuishi, na ajue ya kwamba jambo lililompata si yeye peke yake ambaye linampata, linampata mwingine na mwingine. Kwa hivyo kila wakati ajihusishe na masuala ya shuleni, hasa masomo, na kuzungumziwa mara kwa mara na mshauri nasaha, na wale wanafunzi wengine walio darasani pia wazungumziwe, wajue ya kwamba huyu ni mwenzao, wampende kila wakati, wamweke karibu.
Lakini Jacqueline, naam, Waswahili wanasema kuzaa si kazi, kazi ni kulea.
Na kusikiliza.
Sasa wewe ni mwanafunzi mama, uko darasani, hisabati inaendelea pale, hushikanishi hisabati, wewe wakumbuka tu pampers za mtoto nyumbani.
Ni kweli atakuwa anakumbuka mengi kuhusu mtoto wake akiwa pale nyumbani.
Naam.
Mie kama mzazi natakana nichukue jukumu, kwa sababu tayari ni maji yamemwagika, hayazoleki tena. Na mtoto akinyelea paja hulikati ukalitupa, walipangusa tu. Kwa hivyo mtoto huyu ambaye sasa ni mjukuu wako, inabidi umpakate na ujue kwamba jukumu sasa ni lako wewe kama mama kumlea yule mjukuu ili mtoto aweze kusoma pale shuleni.
Naam. Nikija kwako Doris.
Lakini ukiamua kumtelekeza yule mjukuu,
Endelea.
kutakuwa na shida, hatasoma yule mtoto.
Naam.
Ukimtelekeza yule mjukuu, binti yako hatasoma. Kwa hivyo ni jukumu langu mie kama mzazi, huu ni mzigo, wacha niutwike, sitampa mwingine mpaka binti yangu atakapomaliza.
Hai. Doris, tumeweza kusikia kutoka kwa wanaharakati pamoja na wenyeji kutoka sehemu tofauti, na pia kidole cha lawama kimenyoshewa serikali. Umesikia kwamba viongozi hawajapewa ile fursa ama hawajapewa nguvu za kuangazia maswala kama haya. Wengine wamesema maswala ya usafiri, vile vile pia walinda usalama wamenyoshewa kidole. Unafika pale katika maybe kituo cha polisi, unaripoti, unasema mimi nimebakwa na babangu, lakini wanasema mpaka uzae ndo tupime DNA. Una lipi la kusema wewe kama afisa wa shirika la FAWE?
Ya kwanza ningependa kusema pia nakubaliana na wanaharakati kutoka Kilifi. Mmoja wao alisema ya kuwa Ni vyema kuzuia kuliko tiba. Unaona ni vyema kufunza hawa wadogo kulingana na mambo ya sexuality. Na pia it's high time stakeholders katika mambo haya wawe wachukuliwe hatia, kwa sababu kama polisi kazi yake ni kulinda usalama wa jamii na mambo kama haya yafai kutendeka. Sasa unapata ya kuwa kama ni process ni ndefu, lakini ni nani atafuatilia hadi aone process imefika? Kwa sababu hawa ambao wanateketa wasichana na kufanya mambo haya pia wanajua familia za kuendea, wanaenda wanajua familia na wasichana wa kuendea, wale ambao hawawezi jikimu kimaisha.
Mwelekezi ananijuza hatuna muda.
Kumaanisha ya kwamba huyu msichana hata kama ni kwenda koti na kufuatilia kesi, hawana pesa za kufuata ya kufanya haya, hawana pesa za kutafuta
Ukimalizia Doris.
lawyer.
Ukimalizia hoja yako kwa sekunde moja, kwa sababu mwelekezi ananijuza hatuna muda kabisa.
Sasa ndio maana mashirika kama Fawe Kenya, FIDA na mengi zinatokelezea ili kusaidia wasichana kama haya kupata huduma za kisheria.
Naam.
Asante sana.
Haya, shukrani. Na mtazamaji, hebu sasa tuelekee katika mtandao wetu wa kijamii. Namuona Seneta Tom Keys Baraza anasema jamani, hawa wanafunzi hupitia msongo wa mawazo, kubaguliwa na kutumia wakati mwingine wanajipata wakilia. Wanastahili kushauriwa mara kwa mara na kuhimizwa kwamba kupata mtoto sio mwisho wa maisha. Pascal anasema mimi naona wazazi wamezembea sana kwa kuwalinda watoto wasichana, siku hizi wanajiita wazazi.com. Na mwingine pia anaitwa Mutua Sera amegusia hilo hilo swala akasema jukumu la mzazi ni lipi, kwa sababu siku hizi wasichana wazazi wanajiita wa parents.com. Mungu tu awasaidie. Mtazamaji, katika mtandao wetu wa Twitter tulikuwa tumekuuliza hilo swali, je, korona ni kisingizio cha ongezeko la mimba za mapema? Kutokana na jopo letu wamesema la, si korona tu, bali kuna masuala mengine ambayo yanachangia mimba za mapema. Na vile vile pia katika mitandao yetu ya kijamii mmegusia mkisema wazazi wawajibike, wengine wanasema ni mavazi, wasichana jamani, vaeni mavazi mazuri. Kufikia hapo sina la ziada, nilikuwa nimeungana na jopo langu Jacqueline Mshingo ambaye ni mwalimu na vile vile ni mlezi, na vile vile mtazamaji tulikuwa naye Doris Akoth, mtaalamu wa masuala ya elimu na pia afisa katika shirika la Fawe. Shukran jopo langu kwa kuungana nami katika mdahalo huu. Jina langu siku zote ni Frida Mwaka, na kufikia hapo sina la ziada. Ifikapo saa 1 ungana naye Maria Atoli.